Uhuru Kenyatta amewataka wanaozozana kuhusu fedha wasipoteze muda kutokana na kuwa pesa zinazozozaniwa hazipo. Rais Kenyatta aidha amezitaka serikali za kaunti kuchukua kilichoko kwa sasa, akisema fedha zitaongezwa iwapo zitapatikana.
Rais Kenyatta ambaye alikuwa katika kaunti ya Nakuru katika uzinduzi wa bunge la kaunti hiyo, kwa mara nyingine aliwakaripia magavana kwa kushinikiza kupewa fedha zaidi. Rais amesema kwa sasa kilichopo ndicho kitumike.
The Constitution says that we should give a minimum of 15% to devolved governments. My brothers and sisters, within 1 year of taking office in 2013, I had moved that figure to close to 30%. Sasa jameni, labda mimi ndio nilifanya makosa. Been just taken for granted that it is there. It is not there.
Haya yanajiri wakati mvutano baina ya bunge la seneti na la taifa kuhusu fedha zinazostahili kupewa kaunti ukiendelea. Bunge la seneti limeshikilia lazima iwe shilingi bilioni 335, ilhali bunge la taifa limeshikilia shilingi bilioni 316 ndizo zinapaswa kupewa kaunti. Rais Kenyatta anataka mvutano huo ukome ili shughuli ziendelee kama kawaida.
Because sometimes we tend to operate as if money is inatiririka tu, no? Money is limited, resources are limited.
We were 314. We convinced the president as our party leader to 316.5. That is the position of the National Assembly and it's cast in stone.
Aidha, kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale amepuuza mkutano uliopangwa na bunge la seneti kutafuta mwafaka wa kaunti angalau kupata fedha ili kuendeleza majukumu yake, akisema mkutano huo ambao ulihusisha hazina ya taifa, mkuu wa sheria, baraza la magavana na mratibu wa bajeti haukuwa na maana.
The meeting of yesterday, from where I sit, is a public participation meeting.
Aidha, serikali kupitia mswada uliowasilishwa na Duale inataka kuzishurutisha kaunti kuchukua asilimia 15 ya mgao wa fedha kama ilivyonukuliwa kwa katiba iwapo mgogoro baina ya mabunge yote mawili unaendelea.
The controller of budget does not need the concurrence of the two houses or the bicameral houses to approve.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale anasema kuwa juhudi za bunge la seneti kutafuta mwafaka hazina mashiko yoyote kisheria. Kennedy Mureithi, NTV katika majengo ya bunge.